Ukiona amekupa nafasi striker dakika 70 au 80 ufungi, ni rahisi sana yeye kwenda mezani kuongea na mabosi wa Simba. Na Simba sasa hivi ukimfuata Mo ukimwambia bana fulani mimi aniridhishi, hii nafasi ya tatu tuliokuwa nayo msimu uliopita sitaki kuletewa na wachezaji hawa. Huyu Mukwala mimi naamini sio kocha aliyomleta. Nikupe sasa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yaani Mukwala hajasajiliwa na huyu kocha. Ninazo. Mukwala yeye hakusajiliwa na kocha, Mukwala ameonwa tu na watu huko kina Magori. Wakaona huyu jamaa anaweza akafaa. Lakini wachezaji aliowaleta yeye wote wana click, wanafanya vizuri. Unaelewa eh? Ateba si yule pale. Tunaona balaa lake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anawaza zaidi kupata striker ambaye anaweza akamsaidia pale mbele kuweza kufunga magoli. Na ukiangalia ukiachana na Ateba hakuna striker mwingine ambaye kwa Simba anaweza akakushawishi katika eneo la kufunga. Kibu anakuja afungi, si ndio? Chasambi sasa hivi walao anakuja kuonyesha ubora wake, lakini yeye ni winga, sio? Kwa hiyo kuna namna Mukwala anaandaliwa kwenda kuwa mbuzi wa kafara dirisha dogo.
Na kiwango cha Joshua Mutale umekionaje? Maana amepigwa kelele muda mrefu.
Mutale ajirekebishe. Yaani katika watu ambao wanapitia kipindi kigumu ni Joshua Budo Mutale, kusema kweli, kwa sababu Mutale kile alichokionyesha akiwa na Power Dynamo bado hajakionyesha hata robo. Akiwa Power Dynamo Mutale alikuwa anawakimbiza kina Kapombe na Zimbwe. Yaani Zimbwe anakimbizwa kule, Kapombe anakimbizwa huku. Lakini amefika hapa na yeye hafanyi majukumu yake pasavyo. Yaani hana uharaka, hana utayari. Anapata mipira, anashindwa kuachia kwa wakati, anashindwa kuwa na hatari katika eneo la mwisho. Kwangu mimi miongoni mwa wachezaji wageni waliofeli mpaka sasa ni Joshua Mutale, ingawa kwenye dabi alionyesha inaonekana ni mchezaji wa mechi kubwa. Lakini kutana na mechi ndogo, mechi zinamvaa. Mechi ya Yanga alikuwa anapiga pasi mpaka watu wanasema ah, amezaliwa upya nini? Tukataka ule mwendelezo. Mchezaji mzuri ni yule ambaye unaona mwendelezo wake, anacheza kwenye mechi kubwa, mechi inayofuata anaonyesha ubora wake. Kwangu mimi Mutale bado hajaonyesha, anahitaji kuimprove zaidi katika eneo hilo, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala yuko nje anasubiria pale. Kuna wachezaji wanasubiriwa tu watoke, watu waingie pale. Na habari ninazo nyingi tu, kuna wachezaji wanahitajika pale, siwataji leo, ila friji langu linaniambia kuna wachezaji kadhaa ambao Simba wanahitaji na wanafikia mazungumzo nao hivi karibuni. Eneo la winga
Tupe za ndani kidogo hizo. Mchezaji gani na mchezaji gani?
Felipe Kinzumbi hana amani kule Warabuni.
Club Africain.
Na tayari mabosi wa Simba walishaongea na TP Mazembe, na mbaya zaidi ni kwamba wachezaji wengi wa TP Mazembe hawataki kurudi pale. Wengi sana wameondoka, ameondoka Phil Traore juzi tu ameenda Warabuni Libya pale. Ukiangalia wachezaji kibao, Oladapo ameondoka, watu kibao kabisa wameondoka pale.
Kwa Kizumbi tunaweza kawa naye Januari.
Sasa Kizumbi unaweza ukashangaa Januari chuma kimeingia pale, kwa sababu Simba sasa hivi mchezaji ana demand shilingi ngapi? Milioni 600. Milioni 600 faster tu. Watu wanaweka pesa, watu wanaingia pale. Na wanatafuta pia mchezaji ambaye anaenda kucheza namba 10 mwingine ambaye ana nguvu wa kusaidiana pia na mchezaji kama Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ukiangalia watakuwa na mawinga wa aina gani, itakuwa ni Simba tishio sana. Kwa hiyo Mutale pia ajitazame, ana nafasi ya kujitazama zaidi. Unless otherwise Simba wana timu nzuri ambayo inaweza ikafanya chochote kwenye ligi msimu huu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Wewe mpira
La Raja Casablanca unajua. Simba wanacheza mpira la Raja Casablanca. Kuna watu vitu vizito, tukianza kuongea vitu vizito, watu wanaweza kusema ah, jamaa huyu ameanza bana. Mimi sielewi.
kusifia.
Kwanza nimeacha sinywi mapombe, sinywi mabange, naongea mpira halisi kwa sababu mpira la Raja Casablanca wale wanacheza mpira fulani la high pressing, na high pressing wanaoifanya sio tu ili mradi, na wanasema high pressing sio kwa kila timu. High pressing ambayo Simba wanaifanya ni dakika 15 za kwanza, na wamefanikiwa katika hilo, kwa maana dakika 15 Simba wanafanyia high pressing ya ile utatoa utoi hadi utoe, na of course umeona pressing ya dakika ya 5 tu Simba anapata goli kupitia kwa Shomari Kapombe, show me the way. Anafunga goli kali sana mara baada ya kupigwa na rudi anaweka. Wanaanza na Mungu kutawanyika, na leo waliingia kwenye mfumo mapema sana, mfumo wa kocha wa Simba Fadlu Davids. Unajua Fadlu Davids kuna watu wanashindwa kumuelewa. Yule ni kocha ambaye alifionza kutoka kwa kocha mkuu wa Orlando Pirates akaenda akafionza kwa kocha wa Raja Casablanca. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa Orlando Pirates alafu kuna mchanganyiko wa Raja Casablanca, kwa maana wote tunashambulia tukiwa tuna mpira. Tukiwa tuna mpira tunatakiwa tukautafute huo mpira hadi tuupate tena very quick, kwa maana mpira ukipotea ndani ya dakika 2-3 tu tushapata ule mpira, tunarudi kwenye field of play, tunaenda kutengeneza nafasi zingine. Ndivyo ambavyo Simba wanafanya, na hii hawajafanya dhidi ya hawa Namungo, walifanya hadi dhidi ya Yanga Afrika. Kilichotokea tu ni kwamba Yanga walikuwa wajanja kwa kuhifadhi nishati kwamba okay, nyie njoeni, nyie njoeni, na Yanga wakafanikiwa katika hilo. Lakini Simba wanaweza kuwatawanya hizi timu nyingine, mid table teams hizi za chini, Haziwezi kushindana na Simba kwa sababu Simba sasa hivi wanakufanyia msako ule wa dakika 15 za kwanza, utatoa utoi. Ili akikupiga tu akulegeze. Ukishalegea umeingia kwenye mfumo ndo wanakupiga na wanakufunga. Lakini kingine ambacho nimekiona ni kuona rotation ya wachezaji wa Simba inaanza kulipa. Hapo nyuma miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapiga kelele pamoja na mimi, ulikuwa unaona mitandaoni nasema kila siku kwamba inakuwaje Ladack Chasambi achezi? Yaani Mutale mguu mmoja kama mfupi akiwa uwanjani apigiwa pasi, anaona kama kala moto, hawezi kuachia pasi kwa wakati, hana ile reaction ya haraka, kwa maana maamuzi ya haraka, lakini pia anapoteza mipira. Lakini umeona Ladack Chasambi amepewa nafasi hizi mechi mbili, kocha ndo anaanza kumtumia tena. Kocha anawaza kwamba sasa kama Kibu ana nishati na anapambana namna hii, lakini alipomweka Chasambi anaona nishati mpya. Kijana mdogo anakimbia akiwa hana mpira anakuwa hatari sana, akipoteza mipira anaenda kutafuta. Kuna wachezaji wa Simba akipoteza mipira kama kina Ngoma ni ngumu kwenda kutafuta mpira. Akipoteza Ladaki anafuata mpira hadi anaupata na anarudisha mpira kwenye njia. Kwa hiyo kwangu mimi amefanya rotation ambayo imeenda kumlipa. Angalia leo amecheza Valentino Ouma, hatujamuona Valentino Ouma muda mrefu na amecheza dakika nyingi kuliko dakika zote ambazo amewahi kucheza. Kuna watu pale jukwani tumekaa, waandishi wanasema Valentino Ouma huyu kwa namna ambavyo anacheza hatuoni mwisho wake sio mzuri ndani ya Simba, na watu wengi bado wanahitaji kujua kwa nini wanaongea namna hiyo. Of course mpira wa miguu sio kama baiskeli ya miti tu umeujua. Mpira ni process. Valentino Ouma alivyokuwa Lupopo alikuwa anacheza pamoja na Chadrack Izagboka, walikuwa wanapishana. Mechi ngumu alikuwa anapewa Shadrack, lakini zile mechi ambazo ni compact kweli kweli, physique battle, zile mechi za battle alikuwa anawekwa Valentino Ouma kwa sababu ana hiyo energy ya kuweza kupambana na mastraika wakali, na leo alikuwa anapanda juu. Alichokuwa anakikosa ni ile match fitness, lakini pia na namna ambavyo wanasema ile rhythm bado, kwa sababu hajacheza muda mrefu. Kwangu mimi nimeona ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Simba unavutia sana, na ninaiona Simba hii ikienda kubeto na Yanga katika swala zima la ubingwa. Ingawa amepoteza kwenye mchezo mmoja na ametoka sare moja, bado Simba kwenye race ya ubingwa umtoi, unamweka pale.
Steven Desse Mukwala kiwango chake umeshuhudia, ameshacheza mechi nyingi mpaka sasa hivi Simba amecheza mechi 8 za ligi. Desse Mukwala na goli moja. Shida iko wapi?
Mukwala akisema kweli, aliyochukua viatu vya Mukwala avirudishe. Rose Muhando alimba vua nini?
Cha kiatu kivue.
Hicho kiatu kivue. Sasa kuna namna ambavyo yule Desse Mukwala ingekuwa inaruhusiwa interview na Ahmed Ally, anaambiwa na waandishi mkawahoji wachezaji mara baada ya mechi kuisha. Ukimhoji Mukwala anaweza kukuambia akifika golini anaona kitu gani. Haiwezekani bwana. Yaani kuna nafasi ambazo unaona very clinical chance ambayo unajua anasukuma tu mpira kambani. Mwamba anagongesha, mara anamnyoshia kipa, mara anagonga mwamba, yani haeleweki. Lakini sio Mukwala yule ambaye alikuwa Asante Kotoko kule kafunga goli 14. Huyu Mukwala anaaminiwa kwenye timu ya taifa ya Uganda Cranes, anapewa kule nafasi, alikuwa anafunga. Na huyu Mukwala sio kwamba tumeanza kumuona leo, akiwa Uganda Cranes ile ya chini ya umri wa miaka 17 hadi 20 alitufunga timu yetu ya taifa. Wao wakati wanachukua ule ubingwa, yeye ndio miongoni mwa watu waliotufunga. Ukienda kwenye records zinasema, lakini amefika Simba jamaa na papara, amekuwa na pressure sana. Mimi naamini ni pressure, na siku Mukwala akifunga goli anaweza akawa ameondoa igundu ambalo linamtafuna au nuksi ambayo inamtafuna. Lakini pia inawezekana ni namna ambavyo alipokelewa kwa sifa. Hakuna mchezaji aliyosifiwa kama Steve Desse Mukwala kwenye ligi hii. Ni striker ndefu kweli kweli, zaidi ya goli akiwekewa mpira wa sasa akavaa, amevaa ile pressure imemvaa, ndio hicho ambacho kinamtesa mpaka sasa. Naamini kocha leo amempa dakika nyingi, unajua kwa sababu gani? Anataka kuona hivi kweli Mukwala hawezi akafunga. Dakika 45 za kwanza hajafunga. Okay. Hebu rudi dakika 50 hafungi, 60 hafungi, 70 hafungi. Kocha anaangalia mbuzi wa kafara. Unajua dirisha dogo kocha amesema anataka kufanya mabadiliko makubwa sana. Steven Desse Mukwala anawindwa sasa hivi. Yule kocha anaangalia washambuliaji ambao wanampa vitu ambavyo anavihitaji. Kwanza kufunga, pili kutengeneza nafasi. Sawa, leo ametoa chance ya goli, lakini yeye afungi na yeye anatamani watu wafunge. Kumbuka kocha Fadlu alikuwa top scorer pia wa ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo yeye anajua striker mzuri ni striker wa namna gani, receiving zake, touch zake, anavyofungua, lakini namna gani anaweza kuguard mabeki. Sasa yeye ni striker ambaye anazunguka, ameenda huku, ameenda huku, ameenda huku. Sasa striker ambaye yeye anamhitaji ni yule striker ambaye kwanza anaweza akaguard mabeki wasitembee. Kama nani? Ateba, sio? Umeona Ateba ameingia akaleta balaa, anapiga pasi, Dibra Fernandez Mavambo anafunga. Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Striker unakuwa kwenye maeneo husika, kwa maana unasimama pale shimoni kwenye D unaangalia unafunga kwa muda gani, mpira unafika kwa muda gani. Okay, kuna wapishi wako pale. Kuna mtu kama Dibra Fernandez, kuna Jean Charles Ahoua. Wewe kuna haja gani ya kwenda huku kwenda huku, mwisho wa siku unapoteza focus ya kufunga? Kwa hiyo mimi naona kuna mbuzi wa kafara anaandaliwa. Mukwala he's no longer. Yani huyu kocha wa Simba